Afya kuhusu swala zima la lishe. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wote, wataalamu wote. Tunajua mmekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba mnapambana na swala zima la udumavu kwenye wilaya zetu na halmashauri zetu. Kwa hiyo ni maombi yangu ni kwamba muendelee, tuongeze nguvu kidogo, ni kama nguvu imepungua kidogo. Sasa tunaichukulia lishe kama rutini ya kawaida kwamba hii lishe ni vikao. Lishe sio vikao, lishe ni vitendo. Kwa hiyo nadhani baada ya kikao hiki tutaangalia namna wapi tunapungua, tukafanye nini, tukae vibrant kuhakikisha kwamba swala zima la lishe linamfikia kila mtoto au kila mama aliye mjamzito ambaye anategemea au kujifungua. Ni muhimu sana, lakini ni muhimu sana kwa wanaume pia kujua swala zima la lishe. Wataalamu wetu wa afya anasema mtoto anaanza kutengenezwa kabla mama hajapata ujauzito. Maandalizi yale anakuwa ameandaliwa vizuri mama kupata ujauzito, hata baba nadhani. Kwa mtoto anapopatikana, basi anapatikana akiwa na afya njema. Kwa hiyo ni swala zima. Sasa imagine kwamba Njombe DC pale naambiwa kuna kijiji kimoja kina asilimia 62. Kati ya watoto 100, watoto 62 wana udumavu. Ni swala gumu sana. Wanakuja tu kuwa sized kidogo kwa sababu ya sehemu zingine wanafanya vizuri. Lakini tatizo bado lipo, ni kubwa. Na tatizo hili bado liko kwenye makuzi, bado liko kwenye malezi, bado liko kwenye mila na tamaduni. Kwa tukahangaike na mila ambazo watu wetu walizonazo. Mtu anatafuta hela sana kuliko kutafuta mtoto na kumpa afya njema. Sasa unajiuliza, amepata mtoto kwa ajili ya nini sasa? Kama unawekeza nguvu kwa ajili ya mtoto wako, unawekeza nguvu sana kwa ajili ya kutafuta hela. Hela inakufaidi nini kama mtoto amelemaa, hana afya njema? Ni changamoto. Ambie tu watoto wanawaacha majumbani, wanaenda mashambani, hawakumbuki tena. Anaweza kukaa kule shambani wiki nzima hajawahi kumnyonyesha. Anarudi tu kama shamba lake alishamaliza kulima. Hii ni kitu cha hatari, kwa lazima tuchukue hatua. Na hatua ni mama wa namna hiyo ni ukatili ambao unafanywa na yule mama. Huyo hana tatizo, hana tofauti na mtu kusema ni katili. Huwezi mtoto ukamwacha ukaenda shambani, kwa hiyo usiende naye. Mbeba ukamlaza pale, unalima, baadaye unamnyonyesha. Lakini anamwacha. Huo ni ukatili. Na hatuwezi kuvumilia kwa msingi, hatuwezi kuvumilia. Kwa lazima tupambane nao. Kwa sababu maisha ya mtu, afya ya mtu ni ya muhimu zaidi. Lakini kuliko hata pesa unayoitafuta. Pesa kama unaitafuta alafu unatengeneza jamii ya watu walio wana shida, ina faida gani hiyo hela? Baadaye uje utumie hela hiyo kutibu watu. Kwa lazima tupambane nao. Kwa watendaji na ninyi kwenye maeneo yenu, angalieni wazazi wenye tabia za namna hiyo. Anamwacha mtoto nyumbani, anaenda kukaa shamba kule, tena anaishi kule. Wiki nzima inaisha, mtoto hajawahi kunyonyeshwa. Hapana. Chukua hatua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.